Tujitahidi sana tuwe miongoni mwa wanawake ambao watapata pepo. Pepo tunavyojua si rahisi, lakini kwa juhudi inawezekana. Kwa hivyo tujitahidi sana tuwe miongoni mwa wanawake wa peponi. Karibu sana popote pale ulipo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saa 4 na dakika 17 saa za Afrika Mashariki. Leo ni tarehe 27, Jumatatu njema, mwezi Januari mwaka 2025. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na uzima. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie wingi wa uzima, afya, atuepushie kila la shari, atuepushie maradhi, atuepushie hasad, atufanyie wepesi kila mazito yetu, atuondoshee dhiki, atuondoshee machungu, atuondoshee majonzi, atujalie wingi wa rehma, subra, atujalie subra, atujalie na imani, awape wagonjwa shifaa, wale wote ambao wana mitihani mbalimbali na mazito. Mwenyezi Mungu awapunguzie mazito, awafanyie wepesi katika mitihani yote ambayo yanawakumba, na wale ambao wametangulia mbele za haki, kila wakati hatuwezi kuwasahau. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, awarehemu daima. Sote njia yetu ni hiyo hiyo, walikuwa kama sisi, sisi pia tutakuwa kama wao. Karibu sana msikilizaji, mimi nafahamika kama Samira Galoro, tuko pamoja mpaka saa 5. Saa 5 inapotimu utapokea muktasari wa habari katika lugha ya Kimombo, na kama kawaida msikilizaji, katika kipindi hiki cha Women's Corner tunaanza na mapishi, tunajifundisha jinsi ya kutayarisha mapishi mbalimbali, kisha baadaye tunaingia katika mada yetu. Leo tunapika kachori ama tunatayarisha kachori, vile viazi vinaitwa kachori. Kila mtu ana aina yake ya kitafunio ambacho anakitumia kama kifungua kinywa kila asubuhi. Wapo wanaotumia mandazi, wapo ambao wanatumia chapati, wapo ambao wanakula mikate, kuna wengine wanakula mihogo, viazi tamu. Matumizi ya vyakula hivyo hutegemea urahisi wa upatikanaji wake, lakini uwezo wa kuvitengeneza, kwa sababu vingine huchukua muda kuviandaa. Alright? Leo tutajifunza namna ya kuandaa kachori. Kitafunio hiki kimekuwa kikitumiwa na watu wengi, haswa wanafunzi shuleni. Unakuta wanafunzi wanatoka shuleni wamebeba viazi vya kachori mkononi. Haya, leo tutajifunza jinsi ya kupika vile kachori. Mahitaji lazima tujue, ama vitu ambavyo vinahitajika katika kutayarisha kachori. Kwanza kabisa tunahitaji viazi mviringo, na unatoa ngozi, lakini kuna wengine watoi wanachemsha tu vile viazi vikiwa na ngozi yake, kisha baadaye wanaweza wakatoa, lakini ile ambayo unapenda, style ambayo unapenda kupika vile viazi, wewe mwenyewe ndo unajua. Tumia kilo 1 au nusu kilo viazi mviringo, kilo 1 au nusu kilo. Utatumia unga wa ngano robo kilo, utatumia pilipili ya unga kijiko kimoja, utatumia unga wa manjano, mafuta ya kupikia chupa moja, vitunguu saumu utatumia vilevile, utahitaji kutumia hoho na chumvi kiasi. Okay. Aya, nitarudia tena mahitaji ama vitu ambavyo tunahitaji katika kuandaa kachori. Kwanza kabisa tutahitaji viazi mviringo, utahitaji kilo 1 au nusu kilo, utahitaji unga wa ngano robo kilo, pilipili ya unga kijiko kimoja, unga manjano, utatumia mafuta ya kupikia chupa moja, vitunguu saumu, hoho na chumvi, vile vile chumvi kiasi tumia hapo. Alright, tukishajua vitu ambavyo tunahitaji katika kuandaa kachori, tunaingia jikoni. Hapa unamenya viazi vyako kisha vichemshe hadi viive kabisa. Baada ya hapo viepue, kisha weka kwenye bakuli lako safi na uviponde ponde, au unaweza kuvisaga kwenye blender vilainike. Okay? Unamenya viazi vyako kisha vichemshe hadi viive kabisa. Baada ya hapo viepue, kisha weka kwenye bakuli lako safi na uviponde ponde, au unaweza kuvisaga kwenye blender vilainike. Okay, mpaka vibondeke vyote. Hakikisha hakuna mabonge bonge kwenye viazi vyako. Unakaza mkono hapo, ndo unakaza mkono kabisa. Hapo ndo unatumia nguvu kuweza kuhakikisha kwamba hakuna mabonge ambayo yanabaki.
Baada ya hapo, unachukua unga wako wa ngano, changanya na manjano, pilipili, changanya vitunguu saumu ambavyo tayari vimesagwa na chumvi kwa ajili ya kupata ladha. Hakikisha hapo unatumia chumvi kiasi tu. Weka kwenye bakuli kwa pamoja na unachanganya, kisha koroga kuhakikisha unapata uji mzito. Okay. Baada ya zoezi hilo, chukua viazi vyako ambavyo tayari umeviponda ponda na unatengeneza madonge kiasi unachopendelea. Unaweza pendelea ile ndogo ama kubwa. Okay. Madonge hayo yachovye kwenye unga wa ngano, kisha tumbukiza kwenye mafuta ambayo tayari yatakuwa yamechemka na kaanga hadi uone yameanza kubadilika rangi. Usiweke madonge yote kwenye mafuta kwa wakati mmoja, bali weka kulingana na wingi wa mafuta wako. Ikikamilisha, vitoe kwenye mafuta na unaweka kwenye sahani safi tayari kwa kuliwa. Na hapa unaweza kutumia kitafunio hiki kwa chai ama juice ile tu unapenda wewe. Unaweza kukitumia asubuhi au jioni, haina masaa ya kula hii. Unaweza kula asubuhi au jioni, haswa kwa wale ambao hawapendi kula chakula kizito. Unaweza anza na hii ikupatie appetite. Hiyo ndo namna ya kuweza kutayarisha kachori, msikilizaji. Saa 4 na dakika 23, baada ya mdosuko mrefu tutakuwa tunaingia katika mada yetu ya leo. Usiende mbali.